Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo safi kabisa wa kombe la Klabu Bingwa Afrika hatua za awali kabisa. Mchezo huu ambao umekutanisha miamba wawili ikiwemo timu ya Simba Sports Club kutokea Tanzania lakini pia na timu ya Plateau kutokea huko nchini Nigeria. Na mchezo huo umechezeka huko nchini Nigeria mara baada ya Simba kupata ushindi wa bao 1-0. Goli la Simba limefungwa mnamo dakika ya 53 na mchezaji wao ambaye ni kiungo fundi kabisa Clatous Chota Chama, wengi hupenda kumuita mwamba wa Lusaka. Na goli hilo assist imetolewa na Luis Miquissone, na mara baada ya kutoa assist hiyo basi Clatous Chota Chama akawahakikishia bao la kwanza Simba, na bao hilo limeweza kudumu hadi dakika 90 na mchezo huo umemalizika mara baada ya Simba kupata ushindi wa bao 1-0. Niseme kwamba Simba wanaendelea kupeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania kimataifa. Huku pia tukiangalia siku ya jana kulikuwa kuna mchezo mwingine wa kombe la shirikisho kati ya Namungo lakini pia na Al-Labita, ambapo Namungo walihakikisha nao wanapeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania mara baada ya kupata ushindi wa bao 3-0. Na timu ya Al-Labita ni timu ambayo inatokea kwenye nchi ya Sudani. Niseme wawakilishi wetu wanaendelea kutuwakilisha vyema kabisa akiwemo Simba lakini pia na Namungo. Je, unazungumziaje matokeo haya bao moja Simba kuyapata ugenini nyumbani? Unahisi kwenye uwanja wa Mkapa watafanya vipi? Mara baada ya matokeo hayo niseme kwamba mambo mengi yameweza kuibuka. Tumeona huyu ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo anayefahamika kwa jina la David Campista. Yeye ameposti mashabiki wa Yanga jana wakati Yanga Sports Club ikikabiliana dhidi ya JKT Tanzania raundi ya 13 Vodacom Premier League. Mashabiki wa Yanga baadhi ambao ni mashabiki ndakindaki akiwemo wakina Daudi Yanga, Jimmy Kindoki walishikilia jezi ya Plateau United wakimaanisha kwamba wao wataishangilia timu hiyo, hawatoishangilia Simba. Na ameposti jezi hiyo na chini ameweka ujumbe anasema hivi, huyu David Campista ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka East Africa Television. Na chini ameweka caption anasema hivi, hali ilivyo Jangwani hadi sasa Yanga ni 0 Simba ni 1. Muuaji ni yule yule Clatous Chama, na ndio ubaya wakuingilia yasiyo kuhusu, kwamba Yanga waliingilia yasiyo wahusu kwa kushangilia Plateau, hatimaye Plateau wamepata kichapo kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, nikimaanisha Simba. Lakini pia na msemaji lakini pia hafsa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara hajakaa kimya, ameposti matokeo hayo na chini ameweka ujumbe anasema hivi, alhamdulillah we are Simba, na sisi ndio mabingwa wenu wa nchi hii, kimya. Kwamba mkae kimya wale waliosema Simba atapigwa 5, atapigwa 6, atapigwa 4, sasa Simba mwenyewe ndio ameibuka na ushindi. Je, tunazungumziaje kuhusiana na matokeo ya leo lakini pia na ushindi wa Simba? Share maoni yako ipana comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.